Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Haruna Ali Suleiman, amesema ipo haja ya wasaidizi wa sheria kupewa mafunzo ya sheria ili kuzidi kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Akifungua jukwaa la mwaka la watoaji wa msaada wa sheria huko Chuo cha Utalii Maruhubi, Waziri Haruna amesema wasaidizi wa sheria wanafanya kazi kubwa katika jamii, hivyo elimu zaidi inahitajika ili kutekeleza majukumu yao ya kisheria.
Hapa kwetu katika nchi zetu za Afrika hapa, Waswahili wa hapa Tanzania, Afrika Mashariki, kama ulivyofanya we Dr. Ahmed, nilipokuza umekubali ukaniambia hivi, au sio? Eh? Wenzetu India akikubali anafanya hivi yeye. Akwambia no problem, no problem, no problem. Kumbe ndio anakubali. Na akifanya hivi maana yake kakataa. Sasa mimi Dr. Ahmed nimemuona akafanya hivi kwa hapa. Kwa mazingira yetu maana yake nini? Kakubali. Kwa hivyo inshallah tukijaliwa utaandaa program na baadaye utaleta na ratiba yenyewe, utampelekea mkurugenzi wa msaada wa sheria, mshirikiane na LSF, na waomba wasije wakakuacha mkono. Nimezungumza kitu kizima eh?
Aidha, ameomba kuanzishwa kwa jarida maalumu la mwaka linalohusu msaada wa sheria ili kuwa na kumbukumbu kwa wasaidizi wa sheria pamoja na kuwazawadia.
Mwakani tukijaliwa hapa, tukija iwe hapa iwe pengine popote, tuzindue gazeti la jukwaa la msaada wa sheria. Mkilita gazeti, mkilita jarida, popote mtakavyolita, haja yangu nipate itoke makala maalum yenye kueleza historia yote ya msaada wa sheria tokea tumeanza, na hawa waanzilishi wa msaada wote majina yao yaitokeze, yaonekane wazi wazi katika mikoa yao. Hawa wanataka kuandika historia siku moja kwamba mimi nimemsaidia fulani na fulani, barabara, na ushafanya kazi kubwa huko, tunasahau.
Akitoa salamu kutoka shirika la Legal Service Facility, wakili meneja mwandamizi wa LSF Deogratus Bwire amesema kuwepo kwa wasaidizi wa sheria kumewezesha kupatikana kwa haki na migogoro mingi kumalizika bila ya kupelekwa mahakamani.
Michango ya shirika la Legal Service Facility ni kuhakikisha kwamba sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2018 inapatikana, lakini pia uanzishwaji na support kwa idara ya msaada wa kisheria, lakini pia na kuwafanyia mafunzo wasaidizi wa kisheria kuhusiana na sheria ile. Hilo jambo lilisababisha kwa kiasi kikubwa sana kuongezeka kwa wasaidizi wa kisheria ambao wapo hadi sasa hivi hapa Zanzibar. Kwa takwimu nadhani kama sasa hivi ni kama 200 na ngapi, 60 au na ngapi ambao wapo katika sheria huku tunasema ni sheria, lakini pia katika wilaya ambazo zipo. Na hii kimsingi imesaidia sana hata wale watu wanaokuwa wanakumbana na matatizo ya kisheria kwenda kuripoti changamoto zao kwa wasaidizi hawa wa kisheria ili kuweza kusaidiwa namna gani ya kuweza kupata utatuzi wa migogoro yao.
Nao washiriki wa jukwaa hilo ambao ni wasaidizi wa msaada wa sheria, shirika la LSF na idara ya katiba na msaada wa sheria wameweza kuwafikia wanajamii wengi zaidi katika kutatua matatizo yao.
Niendelee kuwashukuru LSF kwa mchango ambao wanaotupatia ili kusogeza huduma za sheria kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye vizuizi. Lakini jingine ambalo nataka niseme kwamba sisi kama chuo cha mafunzo, nieleze tu kwamba hatupo kwenye kisiwa. Sisi ni sehemu ya jamii. Ukiusoma mfumo wa haki jinai kwa maana criminal justice system, inaelekeza kwamba chuo cha mafunzo ni moja ya taasisi ambayo mtu yote anayepita kwenye mfumo lazima ataigusa kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo jamii, taasisi kwa maana law enforcers wana wajibu kuhakikisha kwamba mfumo huu unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo niwashukuru sana LSF. Aidha, nieleze kwamba kwenye mfumo huo pia hatuwezi kuziacha mbali taasisi binafsi ambazo zina roli kubwa ya kuhakikisha kwamba lengo la kuanzishwa kwa taasisi hizi za vizuizi linafikiwa. Kwa hiyo mimi kwa mnasaba wa maelezo hayo niseme kwamba LSF inafanya kazi kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa mujibu wa kutimiza lile duara zima la mfumo wa haki jinai kwa maana ya criminal justice system. Aidha, kwa upande wa Mchango ambao LSF wanatupatia sisi kama chuo cha mafunzo, mimi niseme kwamba kwa muda mfupi tunaanza kushirikiana nao, tumenufaika kwa kiasi kikubwa sana. Eneo la kwanza ambalo tumenufaika, tumeweza kujengewa uwezo. Ingawaje programu zinaendelea, lakini mpaka sasa jumla ya maafisa karibu 60 wameshapata mafunzo kwenye miongozo ya kimataifa na ya kikanda inayohusu masuala ya usimamizi wa haki za binadamu. Kwa hilo nawapongeza sana.
Jumla ya paralegal 11 zilianzishwa katika kila wilaya ya Zanzibar, Unguja na Pemba. Paralegal wapatao 239 walianzishwa kwa wakati huo, ambao walikuwa chini ya usimamizi wa hao RMO. Na ni kitu ambacho nataka tujue kama LSF ndio walioanzisha vuguvugu la upatikanaji wa msaada wa kisheria Zanzibar. Na kwa wakati huo kazi haikuwa rahisi, kwa sababu Zanzibar palikuwa hapana idara, palikuwa hapana idara ya msaada wa kisheria, palikuwa hapana sheria, hapana sera, hapana miongozo yoyote. Lakini LSF waliweza kufanya kazi Zanzibar.
Nadhani tukiri na tukubali kwamba LSF imekuwa na mchango mkubwa sana katika upatikanaji wa haki na msaada wa kisheria kwa Zanzibar. Kukusanya watu kiasi hiki leo hii hapa ni moja katika dalili hizo, na kila utakayemuuliza katika watu hao wanaijua LSF kwa upande wake, nadhani ni uthibitisho na ushuhuda mkubwa sana ambao tunaweza tukakiri sote.
Akifunga jukwaa la mwaka la msaada wa sheria, mkurugenzi wa idara ya katiba na msaada wa sheria Hanifa Ramadhan amewataka wasaidizi wa msaada wa sheria kuwa na mashirikiano ili kuzidi kufanya kazi kwa pamoja.
Yetu sote kwamba juhudi zenu nyinyi mnazozifanya, hasa hasa wasaidizi wa sheria. Nazungumza hasa hasa wasaidizi wa sheria kwa sababu tukitaka tusitake, kwa upande wetu sisi wa idara nasema kwamba wasaidizi wa sheria ndio tunao karibu nao sana kuliko hata hizo taasisi zinazotoa msaada wa kisheria. Kwa hivyo naomba niseme kwamba juhudi zenu naomba mziendeleze, mashirikiano yenu yabakie pale pale. Mwenzetu Thabiti asubuhi alizungumza kwamba mashirikiano ndio yanofanya hata nyinyi kwamba msisahau mnakotoka. Japo kwamba ninachoshukuru siku zote ninakuwa ninasema kwamba sisi changamoto ambazo wenzetu hata wasajili wa bara wanayo ni kwamba baadhi ya taasisi ambazo zinatoa masuala msaada ya kisheria hazifanyi mashirikiano na wenzetu kule hawana idara ya msaada ya kisheria, wana ile registrar. Kwa hivyo niseme tu kwamba wanazo changamoto hizo.
Mkutano huo wa siku mbili wa jukwaa la mwaka la wasaidizi wa msaada wa sheria umewashirikisha wasaidizi wa sheria wa Unguja na Pemba, masheha pamoja na maafisa wa polisi kwa lengo la kutathmini mafanikio na changamoto wanazozipata wasaidizi wa sheria katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, ikiwa ni katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.